Mheshimiwa Waziri, njia nzuri ya kuomba ni kushukuru. Mafundisho niliyopewa na bibi yangu, njia nzuri ya kuomba ni kushukuru. Na ukitaka upewe, ushukuru kwa mwenzio aliyepewa. Usilalamike kwa nini mwenzako amepewa, ushukuru. Babu yangu alizaa mtoto akamuita Rujwauka. Yaani Rujwauka ni yule mtu ambaye ni mwepesi mwepesi, ukimtuma anaelekezwa. Na nasikia mbunge wa jimbo hili ametumwa nje ya nchi kwa sababu ni mwepesi wa kutumwa. Mheshimiwa, niko hapa kushukuru serikali, lakini kipekee kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi ni kampena wa jimbo hili, yaani wabunge wote wa jimbo hili tangia mwaka 75 huwa anakuja kupiga kampeni. Mwaka 2020 nilikuwa pale Mtigusha, mambo yalipokuwa magumu nikamwambia Rujwauka, useme nitajenga mto Kanoni. Akasema baba mdogo, nitawezaje? Nikasema sema. Akasimama akasema nitajenga Kanoni, watu wakashika kichwa. Majuzi Rujwauka akasema baba mdogo, mbona Kanoni haijengwi? Nikasema una wazazi wako, lia. Akapiga magoti akalia Rujwauka. Nikasema lia sana, akasema nalia, akalia. Lakini Mheshimiwa Waziri, mtu mwenye wazazi wake akilia wanamwambia nyamaza. Mama Samia oye! Amenyamazishwa hajanyamazishwa? Aliomba barabara, tunashukuru hawa wasanifu wameshafika. Dalili za mvua ni mawingu, mmesikia wenyewe. Nilimwambia sema Kanoni, wanaisanifu Kanoni. Aliomba soko akalia, watu wakasema mbunge analia. Ndio amelia, soko linakwenda kujengwa. Nashukuru, lakini anayeshukuru anaomba. Njia yote tunayoijenga ya barabara, yote tunayoijenga, kuna watu kando kando ya barabara, watahama watu kutoka kwenye barabara. Mheshimiwa Mchengerwa, tumetoka mbali na mimi ni mjukuu wa Bibi Titi Mohamed kama wewe. Tunaomba yajengwe masoko madogo ya kimkakati kusudi wanaotoka soko hili kubwa, wanaokwenda kusini waende kusini, wa magharibi waende magharibi, wanaokwenda njia ya Nyakato waende kule, wakae kule. Utakapokuwa umejenga lile soko ambalo umelizungumza, na mimi nashukuru, basi wale wanaozurura au wanaotangatanga barabarani uwachukue taratibu, ambao wanaitwa machinga waende kwenye masoko hayo. Naomba sana, naomba kwa ajili ya wana Bukoba, lakini nikueleze, kuna watu hawajui, lakini ngoja niwaambie mjue. Mheshimiwa Mchengerwa kwa nini amekuja Bukoba? Amekulia Bukoba Mchengerwa, usije ukamteta. Anajua Kamachumu, anajua Kangabara, anajua Katoma, usimuulize mahali popote, yuko nyumbani. Kwa hiyo Mheshimiwa Mchengerwa, tunakuomba swala la masoko madogo ya kimkakati ambaye zamani baadaye watakuja kuhamishwa kupelekwa kule. Unajua wale huwa wai machinga wakitangatanga wanapata shida, hawa sio machinga wanatangatanga. Sasa uje uwachukue kimkakati uwaweke kwenye masoko hayo. Naomba sana, naomba sana. Baada ya kuomba hilo, wana Bukoba, tukishapata hii miundombinu tutakuwa tumemaliza maneno. Na niwaambie wana Bukoba, bibi aliniambia ukitaka uzuri lazima uzurike. Ukitaka uzuri lazima uzurike. Huwezi kupata barabara ya njia nne ukabaki salama. Kuna kioski kitatoka, tukubali tuijenge Bukoba. Hii ni Kagera na hii ndio reception ya Kagera. Ndio maana kimkakati tukamuona mbunge anayeweza kukaa reception. Yaani huyu ni mbunge wa reception. Kule nje huko kwingine tumeweka vikwatampisi, watu wenye sura za kufa, lakini hapa ni reception tumeweka ntoronyonyo. Entoronyonyo oye! Entoronyonyo oye! Na wimbo unasema waganda kazama Samia Alipolia Rwauka, sasa umempangusa machozi. Makofi Bukoba, makofi, nyanyuka jamaa.
Ile ndoto yangu leo imetimia. Mama Angel, heshima kwako Mama Shamira. Ile ndoto yangu leo imetimia, ya Bukoba mpya imetimia, ya Bukoba mpya imetimia. Hongera mama. Bukoba tungesema nini leo?
Asante sana, asante sana Shemela.
Bila Mchengerwa tungepita wapi? Bila mama tungesema nini leo?
Anasogea Mheshimiwa Mwijage kwa malipo kabisa, taratibu. Leo ni kweli leo.
Basi cheze kidogo. Hivi tungepita wapi? Bila Samia tungesema nini leo? Hivi tungepita wapi? Bila mama tungepita wapi? Umenisukuma kidogo, basi cheze kidogo, basi sukuma kidogo, basi cheze kidogo, cheze kibukoba kidogo, icheze kibukoba kidogo, icheze kibukoba kidogo, icheze Kinyarwanda twende, icheze Kinyarwanda iyoyo, icheze Kinyarwanda, icheze Kinyarwanda kidogo, icheze Kinyarwanda, icheze Kinyarwanda kidogo, icheze Kinyarwanda, icheze Kinyarwanda kidogo, icheze Kinyarwanda, kishaku shaku kidogo, kishaku shaku kidogo, yani kishaku.